Kuna barua ya kurejeshwa kazini na kulipwa haki zangu zote. Ni miaka 20 imepita sijalipwa haki zangu zote.
Wapi baba hapa unaongea kwa uwezi kuwa unatafuta muujiza.
Nimeongea. Niweza kweli.
Muujiza tabia yake unajua nini? Hujielezi sana.
Sawa. Nimeongea na kamanda wa TAKUKURU leo asubuhi hii.
Wapi? Ngoja.
Ndio.
Madai yako yako wapi?
Yako halmashauri ya Meru na mkurugenzi.
Halmashauri ya Meru.
Ndio wamesema faili liko Dodoma lakini sijalipwa.
Aya, mkurugenzi yuko wapi?
Amekimbilia Dodoma.
Aya, mkurugenzi wa Meru yuko wapi?
Hayupo.
Au afisa utumishi wa Meru yuko wapi? Mkurugenzi yupo? Baba sogea hapo. Aya, mzee wetu. Miaka 20 anawadai.
Marejesho barua iko ofisini na kamanda wa TAKUKURU ameshughulikia, hata asubuhi amesema nije nikuone. Kamanda wa TAKUKURU ameakio barua kwa kurejeshwa kazini ipo ya Rais Mkapa mpaka leo.
Mzee, wewe ndio ongea. Wewe. Tumemwita wa kutoa majibu.
Mheshimiwa Katibu Mwenezi, ni kweli huyo alikuwa mtumishi wakati huo, huenda hata mimi kabla hata ya mimi sijaajiriwa, lakini alipata masuala ya kiutumishi akashughulikiwa na akakata rufaa, na mwaka 2021 katibu mkuu kiongozi alitoa ruling kwamba yeye alifukuzwa kihalali.
Isogeze microphone.
Mheshimiwa, naomba kuwasilisha.
Kamanda wa TAKUKURU yuko hapa, anaomba aulizwe.
Yeye alifukuzwa kihalali.
Nikarudishwa, nikapewa barua ya marejesho iko kwenye faili la utumishi. Huyu mama huyu Zainabu amekimbilia Dodoma, ana majibu. Ameomba katibu, amemwambia
Aya, afisa utumishi yuko wapi?
katibu wa TAKUKURU ndiye anajua hizo habari zangu, yuko hapa. Mtui yuko hapa. Ndiye ameniambia nije kwako.
Aya, Mtui unaitwa.
Kamanda wa TAKUKURU wa Arumeru yupo.
Mtui.
Pamoja na katibu tawala. Huyu mtu ni mwongo aliyekuja hapa ndio kuweko ndani.
Mtui njoo tutue.
Nilikuwa Mtui.
Mtui yuko wapi? Aya, Mtui anakuja huyu hapa. CCM oye! Mtui oye! Aya, Mtui tuambie.
Mheshimiwa Katibu Mwenezi, naomba na mimi nitoe maelezo kidogo. Ni kweli kabisa huyu alikuwa ni mwalimu katika moja ya shule za msingi katika halmashauri ya Meru, na ni kweli kabisa kwamba alichukuliwa hatua za kinidhamu na ilibainika kwamba amekosea na ikathibitika kweli amekosea na alichukuliwa hatua za kufukuzwa kazi. Kwa hiyo hichi anachokisema ni moja ya vitu ambavyo huwa hapendi kuvielewa, akiambiwa kwamba zipo taratibu zilifuatwa na ni kweli amefukuzwa kazi. Kwa hiyo ile analolisema halina ukweli wowote.
Aya, Mtui kakuacha. Chukua microphone, wewe mpe.
Huyu mtu ni mwongo.
Ah!
Naomba hivi mheshimiwa, hiyo barua ya kufukuzwa kazi nipewe na mtagiza nikapewe kesho. Anipe, nitakuletea hata Dodoma. Ukweli nitakalia ndege, nitakuja, nitachangiwa hela. Hiyo barua ya kufukuzwa kazi ni ya uongo. Wamekula mishahara yangu yote na afisa utumishi amekimbia ofisini. Amesema amestaafu kabla ya miaka 3. Afisa elimu ametoroka. Zainabu leo haonekani hapa. Ni mtoro, ameshakula mishahara yangu.
Sasa ngoja swali.
Ndio, nipe hiyo barua.
Tusaidie sisi watu hapa.
Ndio.
Huyu ndo Mtui.
Huyu ndio Mtui. Na hajanipa barua hiyo barua anayedai anikabidhi kesho.
Aha. Ngoja basi mzee.
Sio ya kufukuzwa kazi. Mimi nina barua ya kurejeshwa kazi, ya kurejeshwa kazini.
Mtui oye. Mzee kasema huyu mkurugenzi muongo.
Ndio.
Akasema mtu mkweli ni nani?
Ni mkurugenzi.
Mtui kaja ajaja.
Amekuja lakini hajanipa barua. Nipewe barua.
Haya, Mtui naye kasema huyu mzee ni muongo.
Iko anipe barua kwa barua ipi? Huyu mtu
Sasa
alafu mtu ni mnafiki huyu. Ndiye amenipa hivi viatu. Hivi viatu wana amenipa. Huyu ndiye amenipa viatu vya kuvaa niende kazini. Huyu hii viatu ndiye amenipa. Hii viatu ndiye amenipa. Huyu viatu vyote amenipa. Na kila siku
Haya. Mzee wangu. Sawa, mwacheni, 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 mwacheni. Mwacheni. Ah, mambo bwana. Unajua ukiwa na shida wewe ndio unajua maumivu yako, si ndio? Haya mzee wangu, fanya hivi. Mzee, sikiliza. Basi sasa mimi namuelekeza. Sikiliza basi. Sasa mzee, pole. Haya, mpatie huyu hapa. Mpe microphone. Microphone mnapeleka wapi?
Nashukuru Mheshimiwa.
Nyoa kina Mtui, mnapeleka wapi microphone?
Nashukuru Mheshimiwa Makonda. Nashukuru Mheshimiwa Makonda.
Sasa tufanye hivi, tukubaliane.
Na
Kule nakokwenda. Kule nakokwenda kule, naomba tusikizane. Kule nakokwenda kule. Leo nimepania kuwasikiliza watu wengi kuliko maelezo. Na mambo matatu tu leo. Nataka niongelee utalii. Nataka niongelee mashamba ya mkoa wa Arusha. Alafu la tatu nataka kero za wananchi. Kwa hiyo niwaombe hapa tulipo kwa muda huu tutajinyima muda mrefu, na nimemwomba mwenyekiti wa mkoa na kamati yake ya siasa, habari za utambulisho, huyu ndio fulani, huyu ndio nani, huyu leo hatutaki. Leo tunataka wananchi wasikilizwe na mambo yao fanye nini. Kwa hiyo naomba tukubaliane mambo mawili.
ya.
Moja, wale wanaoweza kuja waje. La pili,
Sawa baba.
ninaomba kakangu, ushawahi kuishi maisha ya kuwatanguliza wengine?
Tamam kaka. Ndio.
Aya, naomba mpe microphone. Mkurugenzi, toka tu hapo.
Mheshimiwa Makonda, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ndio Baba Makonda, mimi kweli nimefurahi sana kuweza kuongea na wewe. Kwa sababu gani? Mimi hapa kweli ni mfanyakazi wa hapa Tengeru Arusha. Nimefanya kazi hapo miaka mingi sana. Sasa ikawa kwamba kuna mashine nilipewaga na mfadhili wangu ambapo alinisomesha shule hapa Usa Arusha akanani. Sasa ile shule nikafanikiwa kufaulu, akaja akanipatia mashine ya kushona viatu na kuunda viatu. Sasa ikawa kwamba ile mashine, kuna siku nyumba iliungua tarehe 23 mwezi wa 8. Kwa hiyo sasa ile mashine ikaungulia kule ndani mpaka sasa hivi sina.
Ngoja, hapa unataka nini kwangu?
Nilikuwa naomba unisaidie, unipe msaada wa kuweza kufanikiwa mashine mengine, kwa sababu ile mashine iliungulia kwa mpaka sasa hivi sina kazi.
Wa mashine shilingi ngapi?
Mashine ile mfadhili wangu alinunulia milioni 8,500,000, na sasa hivi imepatikana mashine nyingine mahali kwa milioni 5.
Aya, nakupa milioni 5 hapa hapa ukanunue mashine yako.
Asante baba.
Kisaka, naomba unisaidie hela. CCM oye! Mi Daktari Samia akaniambia nenda ukawe sikio la wanyonge na hakikisha ukawe sauti yao. Hiki kinachofanya ni cha kwake. Asingeniteua msingeniona.